Nina rafiki yangu anaitwa Gwajima. Ulipochaguliwa tu na Chongolo, nakushukuru sana. Mimi na Gwajima tuligombana. Chongolo alipokuwa DC Kinondoni akamleta Gwajima nyumbani, akasema mnagombea nini? Akasimama Gwajima, Bwana Yesu asifiwe, Baba yetu uliye mbinguni, tukapeana mikono. Sasa hivi ni marafiki. Ulipoteuliwa wewe, Gwajima akanipigia simu asema wewe ndio mtabiri mkuu wa CCM, tumempata Mama Samia. Ulitabiri ubatizo wa maji kwa Jakaya, ukabatiza, ukatabiri ubatizo wa moto kwa Magufuli, kwa mama unatabiri ubatizo gani? Nikasema natabiri ubatizo wa maji na faraja. Akaniuliza Gwajima, kwa nini faraja? Nikamwambia Bwana Yesu alipokuwa anataka kutoka alisema bado kitambo kidogo mnaniona na bado kitambo kidogo hamnioni. Wanafunzi walipofadhaika akamwambia msifadhaike, na kwenda kwa baba yangu kuwaandalia makao, lakini baba yangu atawaletea mfariji mwingine. Sasa kama Magufuli ameondoka, anayekuja si rahisi tu, ni mfariji. Sasa unatufariji, maana maji tunapata, umeme tunapata, watoto wanasoma, mikopo ipo. Nikamuuliza Gwajima sema, akasema basi ungekuwa mchungaji wa kanisa langu, ukaambia sitaki mimi Muislamu. Kwa hiyo mama, usikasirike tunaposema tumekutabiria ubatizo wa maji na ubatizo wa faraja, na ili mradi wa Tanzania wote wanafarijika, rais ni wewe. Niende kwa Kinana. Mimi na Kinana tumefanya kazi ofisi moja ya Korogwe. Kinana kazi yake ya kwanza ni katibu wa vijana wa wilaya ya Korogwe, na mimi nilikuwa nafanya kazi kama katibu msaidizi wa kwenye ofisi ya tano ya wilaya. Katibu wetu wa wilaya ni Ugama, kwa namjua, lakini namjua tena, tumekutana Monduli, ni mwalimu wetu. Siku moja alisimama rafiki yangu Jakaya, kuna askari mmoja alinitukana. Mheshimiwa Jakaya akasimama akasema, hili swala la mzee Makamba kutukanwa lazima tulijadili. Akaambiwa wacha swala, sisi tumeona mpaka mbogo na hatutaki kusikia manyororo hapa. Yaani baadaye ya kuitwa mimi Makamba nikaitwa manyororo. Mimi nikakasirika, Jakaya akakasirika, Kinana akaja akatuchukua akasema, nyie wazee hawa wenzenu hapa sio kwamba wamekutokana, wanakuchokoza waone kama we ni emotional. Akatufariji. Alikuwa mwalimu wetu.